Done with school. Certificate ziko kwa nyumba but hakuna job. Hakuna place mi ningepata any form. Life haikuwa na code because already ilikuwa imeniblock. Every time ilikuwa ni drugs. Every morning niko clubs ili nitoe lock. So stressed, depressed and desperate that the only thing nafikiria in my mind ilikuwa commit suicide. Because no matter how much nilikuwa nasaka job, hakuna vile ilikuwa inaweza kuslide. My life was so tight. Then one day nikipita kwa yangu Facebook page, nikapata advert ya job kutoka kwa a certain lady alikuwa anaitwa Kate. Nilifeel blessed cause ilikuwa kwangu fate. All the requirements nilikuwa nimeziget. Niliona ni God ame open yangu ways na aka open pia yangu gate. No job, no coin. So siku think twice kuwa join. Even though that job was illegal, at least nilikuwa napata do and at the end of the day nilikuwa najienjoy. Kwangu haikuwa hard kulipua ama kuua mtu. Cause life before that ilikuwa imenipiga msoto ya kutu. I was wondering, but as time went, obviously niko na human heart. Nilichoka kutumika kuchinja innocent souls kama kuku. I was the one natumika kulipua big institutions kama schools, supermarket, government offices kutumia mabomu. All that time in my mind nilikuwa nasikia vilio ya innocent souls na zao nduru. And so hii kitu ilikuwa inani affect, and due to that nilikuwa nataka freedom, I mean uhuru. And so I had to say no to this. Because of that, wakathreaten kunikill. Despite that, na thank God alinilead. Ilikuwa hard kutoka. Ile design inakuanga hard kubreak virgin ya paka. But all in all, nilitoka nilikuwa nimeokoka. I thank God. And so dear youths, the most affected age ni 14 na 26. Listen to me. No matter how much media iko na importance kwa life yetu, tafadhali tusifanye itumike kututumia life yetu kwa kwenye misitu. Every choice una make kwa life iko na consequences. So it's up to you youth man kuchoose wisely. I prefer it's better uuze yako mahindi ama uende morgue, I mean mochari, uoshe zile mili. At least with that utapata do ya kulipa zako bili than joining a violent extremism group. Hakuna haja niwafiche hiyo siri. #peace, #tukomeshe ugaidi. Simba.
Sikia sahii nikwambie, ndio kesho usikam kunivamia. As in, kila siku mi hulala kaa nimefungua macho, tunajua anytime anything inaweza happen. Na nijua hii story fulani na violence yenye hata miguu yangu haiwezi kanyagia. Na hata nivute glue sidhani kaa akili yangu inaweza shikanisha. As in, mbona hatuwezi ishi kwa amani na tunaishi na kina amani? Tunaishi na kina amani aje na hatuwezi ishi kwa imani? As in, bloodshed ya maana iliishia Calvary kwa veins za Jesus. Yenye tulibaki nayo ni ya kuku na ng'ombe tukitafuta pesa. So kwa hii life si ni Wakenya wote wenye mko hapa. As in, unasikianga aje mimi nikiwa koma kwa kitanda na home kwetu station imekuwa blunder. Una feel aje nikigo through pain? Una gain nini nikigo through pain? As in, nawaomba in this life tuishi kaa football. God akuwe defender. Alafu wewe ukuwe your brother and sister's keeper. Juu kitu tunashare is more deeper. Design tunaweza handle strikers wote against violence. Because ndio ushindi. So kitu tunawaulizia, let's work together for peace. We can do it. Don't say never. Thank you.